Wa Kakamega Cleophas Malala akisema tatizo la jamii ya Mulembe ni viongozi wenyewe. Mike Kagongo na taarifa hiyo.
Mwenye dhambi Bwana, mimi
Jamii ya Mulembe imeonekana kusambaratika katika siku za hivi karibuni, kila kiongozi akionekana kuvuta upande wake kuwalete wakazi pamoja pasi na mafanikio.
nitakate, niwe mweupe.
Hii leo katika kanisa la Katoliki la Christ the King mjini Bungoma, seneta wa Kakamega Cleophas Malala amejitokeza waziwazi kusema kuwa kikulacho kinguoni mwako, akielekeza maneno yake kwa spika wa seneti Ken Lusaka, gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati na seneta wa Bungoma Moses Wetangula.
Kwamba adui ya Mluya sio Mkalenjin, adui ya Mluya sio Mkikuyu, adui ya Mluya ni Mluya mwenyewe. Mwenzako akipata, wewe unasikia vibaya. Na tusipotatua hiyo, tunadanganyana. Tusianze kulaumu ati oh, Wajaluo wanatugawana, oh, Wakikuyu wanatugawanyisha. Hapana, ni sisi wenyewe tunajigawanyisha. Mheshimiwa Moses Wetangula, shida yako ndio huyu Wamunyinyi amekaa na wewe. Mheshimiwa Moses Wetangula, shida yako ni gavana Wangamati amekaa na wewe, amevaa mask. Mheshimiwa Spika, shida yako ndio huyu Wangamati, mnasumbuana. Sasa shida ndio hii hapa. Kama mnaweza ombewa leo na muokoke na Waluya wakwe pamoja, basi tutafika hata hiyo Canaan mnasemanga tutafika.
Let us also as people of Mulembe learn to invest in our leaders so that tukienda kushikana pamoja, if we go for any negotiations, we shall be heard when we are stronger and when we are together than when we go separately.
Malala aliyeonekana kujaribu kutuliza joto la chama cha Ford Kenya amemtaka mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi kuachana na juhudi za kunyakua chama hicho kutoka mikononi mwa seneta Wetangula iwapo nia yake bado ni kuwania ubunge wa Kanduyi.
If you are a party leader, you must be wanting to become a president of the Republic of Kenya. Kama Wamunyinyi unataka kuwa president, mimi nitakuunga mkono ukuwe party leader wa Ford Kenya. Kama unataka kuwa president. Lakini kama unataka kuwa party leader ndio ukuwe MP wa Kanduyi, sasa hiyo unatusumbua na unatupotezea wakati. You are wasting our time. And we know who can be president, who cannot be president. Sasa Bwana Weta, sisi umetupigania kama Waluya. Na sisi kama vijana Waluya tumesema tutawanyorosha bana. Mkifanya mchezo sisi tutawanyorosha muingie kwa line. We shall not accept our community tena ianze kuwa auctioned na kutumiwa vibaya kugawanisha na kupiganisha viongozi wetu.
Siasa za mwaka 2022 zikisheheni kwenye hafla hiyo, kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula na mwenzake wa ANC Musalia Mudavadi wakitakiwa kujitokeza waziwazi na kutoa mwongozo thabiti, la sivyo viongozi wengine wajitokeze kuwania nafasi za juu.
And I want to tell you, Moses, we are watching you people, you and Musalia. Nimewaangalia, I'm almost giving you the last chance. If you guys are not delivering this thing in 2022, tutawafukuza mtoke mbele yetu kabisa. I'll want now to take charge. I think I have enough experience to fight for the leadership of this country.
Hata hivyo, wamewarai madaktari kusitisha mgomo wao unaopaniwa kuanza hapo kesho, wakiwataka magavana wa eneo hili kufanya kikao nao ili kuokoa maisha ya Wakenya.
Msigome kwa sababu mkigoma sasa hivi watu wetu watakufa. But I want to challenge the county governments kwamba ni jukumu lenyu kunegotiate na madaktari wasiende kwa mgomo. Tafadhali Bwana Wangamati, Bwana Oparanya, Bwana Ojaamong, muende mkae na madaktari wasiende kwa mgomo. Because sisi kama masenators tulipitisha pesa mingi sana ikuje ifight COVID katika counties.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mie ni Mike Kaguongo.
Okay.